Maua Sama.
Hi.
You good?
Yes, I'm good.
Man, nimependa hii setup.
Thank you.
Hii ni idea ya nani?
Hii ni idea yetu ambayo tulikuwa tufanye muda mrefu. Yeah, so this time around na tukaona tumshirikishe Diomi and watu pia wame show up, tunashukuru. It was energy was giving some experience ndo kama unavyoona, so tunashukuru sana. Yeah. Thank you guys for coming too.
Oh yeah.
Yeah.
Nimependa hao watu waliokuwa wanakupa tag kwa sababu wewe mwenyewe wamekushangaza, ni kama ukutegemea watakujibu kwa namna ile.
Yeah, ni kweli I didn't expect. Lakini vibe ilikuwa inalipa kama unavyoona watu walikuwa wana energy ya kutosha. So I was very surprised, lakini pia nilikuwa happy. Yes, and overwhelmed.
Oh yeah. Maua Sama EP. Hii ni EP yako ya ngapi?
EP ya pili.
Ya pili.
Yeah.
Are you excited?
Yeah, I'm very much excited.
Why you are excited?
Sababu mapokezi ya nyimbo yamekuwa mazuri, watu wamekubali, watu wamependa nyimbo ya Kariakoo. Lakini pia kama unavyoona leo tumetease wimbo na Ali. Kwa hiyo ni vibe juu ya vibe.
Oh yeah.
So yeah, vibes on vibe, baby.
Vibes on vibes, baby. Maua na Ali wana it's weird. Maua na Ali wana chemistry kubwa. Ali na I mean, Ali na Nandy wana chemistry kubwa. Nandy na Maua wana chemistry kubwa. Hamjawahi kufikiria kuja na ngoma ya wote watatu?
Hapana, hatujawahi kufikiria, lakini they are very talented as well. Sio mbaya kama itatokea. Yeah.
Hamjawahi kukutana kwenye studio session wote watatu?
Tumeshawahi kukutana, lakini tukutana kwenye wimbo wa Poa ambao tulikuwa tunarekodi Poa mimi na Nandy. Ali alikuwepo pia.
Oh yeah.
Yeah.
Haikutokea convo ya ghafla tu, ah, jamani tufanye ngoma pamoja mbona tunaweza.
Vibe ilikuwa poa that night, so haikuwa na vibe ya kurekodi wimbo mwingine.
Yeah.
Yeah.
Nilikuwa naongea na Mark akaniambia we wanted this kabla haijaanza hii session. Nikasema how? Maana mimi nimefika hapa nikasema viti viko wapi? Akaniambia hapa leo hamna viti, leo tunasimama.
Hapa leo tunaruka tu. Leo ni kuruka na kuenjoy.
Au kuogopa the idea kwamba okay, tumezoea watu wanaenda wanatulia vinywaji, chakula ndo wanasikiliza EP. Kwako imekuwa vibes on vibes. Watu wamekula high heels na wamesimama vile vile wana vibe.
Yes. Sikutaka kufanya kitu kwa mazoea kwa sababu kila mtu anafanya, so nataka kuja kitofauti kidogo. Hata mimi na management yangu tulikaa chini tukakubaliana kwamba this time around tuje tofauti, kwa sababu hata summer experience ni experience ambayo nime experience mimi, haiku experience mtu mwingine, so I thought tuje na hii idea ya kitofauti kidogo.
Oh yeah.
Yeah.
Maua, kuna video zako nyingine na Ali, watu wanasemaga Maua na Ali mbona mnatuchanganya? Mbona kama mko kwenye huba zito, alafu baadaye my sister Maua, my brother Ali, mbona mnatuchanganya?
My brother, my blaza.
Kuna brother na blaza. Kwa yule ni blaza.
He's my brother. My brother, yes.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini unaonaga hizi DM zako kwamba watu wanaanza kuconcern ule ukaribu wenu?
Watu wana concern, watu wanaongea sana, lakini mimi na yeye we are just friends and we are more like brother and sister, kaka na dada. Yeah.
Okay, I like that. Mwijaku sasa hivi uko naye karibu kwa sababu ukaribu wako na Crown wote tunaufahamu, management yako ina ukaribu na Crown, lakini pia Mwijaku ni mfanyakazi wa Crown. So kwa namna moja ama nyingine mnakuwa na uhusiano wa moja kwa moja. Kuna namna huwa unamkataza kwamba Mwijaku bana, kuna vitu unaongeaga unavuka mipaka, mimi sitaki hivyo vitu.
Akivuka mipaka tunagombana, tunapatana. Mimi na Mwijaku we have a long way back. I mean, we had a long way back, lakini pia we are going ni wa mtu na familia.
Yeah.
So hatuna tatizo. Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza nikamchana au yeye akanichana, lakini akivuka mipaka na tunaenda hapa kwenye sheria. Lakini we are good.
Ile ya mwisho mlimaliza vizuri?
Alikuja akaniomba msamaha, aligaragara sana Mwijaku.
Aligaragara chini.
Aliniomba sana msamaha, so nikaona ngoja nimwache. Yeah.
So hakutoa hata 100.
Ah, anapata wapi?
Hakutoa. Ah, ana nyumba ya bilioni 3 yule.
Ana.
Ana. Jamani ana ghorofa yule wangu.
I'm joking bana. I mean, yaliisha. Yeah.
Okay. Kuna kipindi alikuwa anazungumza sijui Maua mumewe ameolewa nini. Hizi zilikuwa na ukweli wowote?
Mi nikiolewa nitakwambia. Usijali.
Utatuambia wote Watanzania.
Nitawaambia Watanzania. Jamani, jimbo ya lina mtu, lina mtu.
Ya laiti.
Sasa ya laiti nishakuwa laiti wa mtu.
Yeah. Nakumbuka kuna kipindi ulisema unataka ufanye surgery wewe.
Nataka nifanye surgery.
Surgery ya nini?
Nataka nijaribu kufanya surgery yaani nikibana tumbo hivi ikawa kama
Ah, Maua una tumbo dogo sana wewe.
we umeona tumbo langu.
Yaani nikabana nini, nikaondoa mafuta ya matumbo, afu nikaweka huku kwenye yeye, afu nikaongeza sasa matako.
Ni kubwa. Tumbo. Kwenye makalio. Ukimwangalia nani mdada unasema, okay, I wish I have that.
Malaika.
Malaika. You want to be like Malaika.
Maini, Mwijaku anasema.
Maini. Yeah. Malaini.
Ah, mimi sijui sasa, but yeah, something like that.
So unapenda shape yake?
Wewe ukinizoom unaniona hivyo sasa.
Ah, usiwe vile. Sasa utakuwaje mwili mdogo?
Hujanizoom, wewe ukiniangalia hivi nikana nguvu.
Na kuzoom lakini sikupati.
Unipate? Haya, inabidi unipate mara kujitahidi unione.
Hapo utakuwaje?
Si ndio?
Ah, kifua kidogo, makalio ndo makubwa.
Yani hivi kifua changu. Afu kitumbo kingine chui, afu huku juu huku niende. Sasa wewe ananizoom tena.
Anakuzoom. Muhimu. Muhimu. Wewe kama malaika mchezo.
Umenitafuta mpaka umenipata kwenye uchi.
No, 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 no. Na, I'm just asking kwa sababu wewe mwenyewe uliandika.
Nataka nijitahidi kidogo. Sema naogopa, watu wanakufa.
Ni unaogopa? Unaogopa?
Watu wanakufa nasikia.
Wanakufa wasipofuata procedures zile zinazotakiwa.
Si ukai nasikia.
Ukae.
Maybe nasikia ukai, shafanya ile ukai.
Wewe uliona wapi?
Kigali inatapakaa. Mtihani kwa tafrani nasikia.
Wewe uliona wapi? Unasikia tu, unatakiwa ukashuhudie.
Sasa ile nikishafyatua kitoto kimoja ndio naichapa ile.
Kwani sasa hivi una watoto ngapi?
Sina mtoto.
Huna kabisa.
Yaani sina mtoto, sina surgery,
Ah, so unataka usiriski. Utaki kuriski ili ikitokea kama kuna madhara.
Kwa hiyo yani ikafanya yale mafuta mafuta sasa ndo nayajaza huko.
Ah.
Najiachia na kula.
Okay.
Inakuwa nakisinzisha si mtoto.
Ah.
Alafu ikimaliza ndo naenda naeka madude.
Ukipiga hesabu hiyo inaweza ikawa mwaka gani?
Hapo kwenye mwaka Mungu akinijalia niombee sasa.
Sasa unaweza ukakuta aka kaishu
Unajua kwanza kuna kupiga hesabu alafu kuna kupata wewe sasa kukuwekea mtoto.
Mungu akikupa kwanza.
Inshallah.
Kwanza wewe unatamani uzae nje ya ndoa au ndani ya ndoa?
Si ndio ninasema niombee ndugu yangu, yani niwe kwenye maombi ili niweze kuzaa.
Ah, upate ndoa. Yeah, that's nice.
Yeah.
That's nice. So ila ningekuangalia hivi sikuoni kwenye yale maini mengi, alafu mwili mdogo.
Unioni kama maini inabidi unione. Yaani zoom mpaka unione.
Hivi Maua kweli unakuwaga serious unataka kufanya surgery?
Vaa miwani, eh?
Unakuwaga serious unataka kufanya surgery?
Natamani mimi na kitumbo kidogo niwe napiga nini body.
Ushaanza kuweka hela
Niweke hela nini hela inakuwepo.
ya surgery? Ah, unayo.
Yes.
Ni kama shilingi ngapi hivi? Ushapiga hesabu, labda ushafanya research na
Sijafanya research lakini nilisikia China ndo sehemu nzuri ya kufanya.
China.
I'm joking. Mimi Uturuki wanakufa nasikia.
Uturuki au? Ah, China ndo kuzuri.
China nasikia ndo kuzuri.
Maua usije ukawa serious. Mbona unajua una details ndugu yangu.
Nimefanya uchunguzi. Hamna bwana, mimi nakutania wewe.
Una rafiki yako labda ambaye amefanya?
Marafiki zangu ambao wamefanya Yesu hapo, lakini mimi natamani kuwa hivi hivi bwana. Kwani hamnipendi hivi? Hamnipendi?
No, no, we love you the way you are.
Yes, I love the way I am.
Kuna stories za majuto kwa marafiki zako?
Amna. Wengi wamepewa, kila mtu anajipenda the way alivyo, amejitengeneza, iko confident. Unajua kinacho kutukosti ni hivi vitambi, lakini kitu kingine unaona ni lazima niweke mkono hivi kwenye kuzungumza.
Wewe una kitambi bana. Yeah.
Lakini we are good.
Oh yeah. Hivi ushampata bodyguard?
Sijapata bodyguard. Bodyguard nimepata, like wanatuma my request, lakini bado naendelea kuangalia. Nataka vigezo vile vigumu sana.
Hivi unataka nini na nini?
Weka sema ile barua yangu utaona nataka nini.
Nikumbushe ile mtu kama anaona hapa.
Vigezo viko pale kwenye bio. Akaangalia pale kwenye page.
Niangalie. Hapa kwenye biography yako? Kabisa.
Vigezo vyangu viko very open, lakini watu wanaviona vigumu.
Niangalie hapa ili.
Wadada wengi ni mashangazi. Mimi sasa sitaki shangazi.
Ah, hutaki mishangazi?
Nataka mtu awe wa mazoezi. Sasa sababu unajua watu wengi wanakuwa na fujo. Kwenye kazi zetu sisi tunahitaji ulinzi. Kuna sehemu ambazo kweli utakuwa unahitaji mlinzi mwenye nguvu afu ni wa kike. Naye akiwa mimi nakimbia naye anafanya hivi itakuwa ngumu, kwa hiyo inabidi aweze kuniprotect.
Mbona sioni hapa Maua lakini.
Huwezi kuona hapo sasa hivi na post kila siku. Sasa nimetoa EP, I'm busy.
Ah, okay.
I'm busy. I have a lot.
Loveness yule ulijaribu kuongea naye?
Watu wengi wamemsuggest. Sijajua kama atapendezwa. Ila mimi ninamuona kabisa ni mtu ambaye tukifanya kazi pamoja tutafanya vizuri sana.
Ila wewe unamwona anafaa? Loveness.
Yeah.
Hebu zungumza naye, unaweza ukakuta na kuangalia.
Sasa siwezi kuzungumza naye kwenye mitandao. Ile ni biashara.
Ah, sasa unamwambia Love nitafute.
Lazima yule ana brand yake ameitengeneza. Ni ule mwili ameutengeneza kwa muda mrefu. So siwezi tu kumtangaza hivi kwenye Insta.
Naona ushape.
Lazima nitumie procedure kumtafuta.
Hivi unaendaga gym wewe?
Naenda kwa Denzel pale, lakini nimemkimbia ataniua.
Kwa nini? Kwa nini hivi ukienda gym wewe unataka kupoteza nini?
Nilikuwa nataka anifanyie surgery, lakini yule ataniua yule, ana mazoezi ila ana huruma.
Sajali ya waambie watu kuhusiana na EP yako, wapi inapatikana
Okay, EP yangu inatoka leo usiku midnight, itapatikana kwenye digital platform zote. So make sure una subscribe, una listen, una stream, una download. I love you guys so so much.
Inaitwa?
Niachie comments, niambie unaonaje mziki wangu. I love you guys so much.
Inaitwaje?
Summer.
Summer.
Yes.
Summer experience.
Yes.
Once again.
Yeah.
Hivi Ibra Nation yuko wapi mimi?
Eh?
Ibra Nation.
Yupo, atakuwepo. Sijaona naye siku nyingi lakini nadhani yupo, yes.
Atakuwepo? Atakuwa Iringa ya?
I don't know, yani sijajua yuko wapi lakini atakuwepo.
I love Sukari Guru.
Oh, thank you, my darling.
Yeah. Noma kabisa.
Oh, you're such a darling.
Thank you so much.
Thank you.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.